Vai. We Vai we.
Dada, hivi ni kweli uko serious unataka kuondoka?
Ndiyo, niko serious. Wewe ulitaka nifanyeje?
Lakini umemwelewa vizuri mama alichokwambia?
Nimemwelewa. Sikasema kwamba nisirudi pale nyumbani.
Mimi nafikiri hujamuelewa vizuri. Alichokimaanisha umevunja mkataba baina yako wewe na yeye. Yaani maana yake likitokea tatizo lolote kwako yeye halimuhusu, na yeye likitokea tatizo lolote kwake wewe halikuhusu. Yaani hata kama akifa mmoja kati yenu hakuna kumzika mwenzie. Sasa we upo tayari kuvunja mahusiano na mama yako mzazi sababu ya mwanaume?
Yaani kiukweli kaka, hata mimi nimechanganyikiwa, sielewi hata nifanye nini kutokana na mambo alionifanyia mama. Yaani siku zote mama yeye anataka nimsikilize yeye, mimi nikimwambia hataki kunielewa. Hayo maisha hayo mimi siwezi kakaangu, na ndio maana nimeamua kuchukua maamuzi magumu. Au wewe una cha kunishauri kuhusu hilo?
Sikia, mi najua mpaka sasa huyo bwanako anajua ni wapi wewe ulipo, na hata kama ikitokea haujarudi kwake ni lazima atakufuata nyumbani. Na kingine, mi nimemsikiliza shangazi vizuri na nimemwelewa. Anachokitaka yeye ni nyie kufata utaratibu tu, maana haiwezekani unamchukua tu mtoto wa mtu bila taarifa yoyote ya msingi unaenda kukaa naye. Ingekuwa wewe ndo mzazi ungejisikiaje? Mimi cha kukushauri sasa ni wewe urudi nyumbani, alafu mimi nitaongea na shangazi ili jamaa akija pale nyumbani akuchukue kwa utaratibu maalumu. Au wewe unalionaje hilo?
Sawa.
Mama, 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 ni mwanao mama, ila unanikosea.
We, uliwezaje kumshawishi mpaka akakubali kubaki?
Ah, ndo hivyo shangazi, jambo limeenda kama ulivyokuwa unataka.
Haya, umewezaje kumshawishi mpaka akakubali? Na yake mimi mama yake nimepambana kadi ya uwezo wangu nimeshindwa. Umetumia mbinu gani we mtoto mpaka ukaweza kumshawishi?
Ah, nimejaribu tu kumshauri kwamba yule ni mama yako mzazi, kwa hiyo inabidi umsikilize kila anachokisema, maana wanaume ni vigeugeu. Mwisho wa siku mkigombana utarudi kwa mama yako. Na kitu kingine nimemwambia kwamba kama huyo mtu anakupenda ni lazima atakufuata. Kwa hiyo nikaongezea pale tu chumvi chumvi kwamba nitaongea na shangazi ili huyo mtu akuoe au akutolee barua. Kwa hiyo akanielewa akasema sawa, hamna shida. Ndio umeona nimerudi naye.
Umenifurahisha mtoto wa kaka yangu wewe. Hujajua tu ndani ya moyo wangu nilivyofurahi huyu binti kubaki hapa. Sasa naona kama mambo yetu kidogo yanaanza kufunguka. Ishu yetu tuliyoipanga sasa inaenda kutiki mwanangu. Naomba usiniangushe. Vipi kwanza? Yeye umemwacha wapi? Au yuko hapo ukumbini?
Ah, hamna, hayupo ndani. Nimemwacha hapo nje anaongea na simu.
Asije akatusikia. Akitusikia kila kitu kitakuwa kimeharibika. Sasa nisikilize. Maana ya kukuita tuje tuongelee hapa, nataka tuje tupange mipango. Sasa naona jambo linaenda kukamilika. Ili mipango tuliyoipanga iende vizuri, unatakiwa ufanye kama nilivyokuelekeza. Utakiwi kukosea hata mara moja. Sijui unanielewa?
Ah, wala usijali shangazi, jambo lako nitalifanya vizuri kwa umakini na hakuna chochote kitakachoharibika. Kwa hiyo we tegemea tu matokeo mazuri.
Sawa jeme langu, ninaamini huwezi kuniangusha. Kwa hichi ulichokifanya, naamini utaperform vizuri.
Penzi la mama mkwe, ili penzi la mama mkwe, ili penzi la mama mkwe.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, tambo nalo na natamba nalo. Chezea mimi wewe.
Asa mbona unielezee vizuri shoga yangu? Nipe mchapo huo.
Udugu, fanya kama unaona nakwambia. Yule bwana tumepatana vizuri, tunajua mimi nilikuwa na shida yangu kwenda kugombolea simu. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, nikajifanya kupandisha mashetani nakwambia, mara makata amepanda baada ya kuona muamala ushaingia udugu wangu nakwambia. Yeah, nakwambia jamani sichanganikiwe vipi?
Shoga yangu limevuruga nakwambia, likaka la watu mara linaenda huku mara kumbe linarudi huku. Na mimi nikaona ndo hapo hapo udugu wangu, nakwambia mbio nikaondoka. Amle nani udugu wangu? Nakwambia mbio. Sasa kati nakuja, sio nikakutana na kile kidemu pale mtaa kati. Kimenichelewesha nakwambia yule jamani kamkuangalia nyuma nakwambia huyu hapa. Dada fanya kama unaona mbio, nimemwachia mavumbi tu. Chezea mie wewe. Ha.
He, ina maana kukukimbiza kote shoga yangu hajakupata?
Subutu, labda sio mimi mkomavu. Kona ya kwanza, kona ya pili nishamwacha. Yaani ni mavumbi tu dugu.
Wewe Mwajuma, unajua kabisa watu wengine sio kuchezea. Utaingia kwa mtu mwingine utashindwa kutoka. Na unajua kabisa siku za mwezi ni 40.
Umenisahau eh? Mimi ndo Mwajuma mkomavu. Kwangu kila mechi ushindi. Sijawahi kufeli na sitofeli. Yaani ni bandika bandua. Anapigwa huyu, analazwa huyu. Sijui unaelewa? Yaani hawa wanaume ndo dawa yao. Udugu, nakwambia ukweli, Mwajuma sicheki na kima.
Haya, mimi nilikuwa nakupa ushauri tu. Maana unajua mchuma janga kula na nduguye. Muda ule kikuta jambo mimi sipo, utajua mwenyewe.
Kwa kujifanya mtakatifu Maria wewe. Kwa hiyo wewe ndo una dhambi wewe. Eh? We malaika wewe. Hebu kwenda huko. Kwa utakatifu gani? Yaani wewe nakwambia unajifanya kila kitu. Haya, mchuma janga. Ni kwela mie.
Wewe tena mama mkwe, hauishii mambo kila leo, yani unajipia. Najua ukishaonekana hapa lazima kuwe na jambo. Binti yako hayupo, unatia maguu magetoni. Haya, kuna kitu gani kinaendelea?
Hako mimi hata sijaja kwa ubaya. Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba Vai hatarudi na sahau kuhusu yeye. Unacheka? Yaani uamini ninachokisema? Sasa kama uamini, habari ndio hiyo.
Hivi unafikiri ni rahisi hivyo eh? Labda kitu ambacho ukijui wewe, mimi na Vai tunapendana sana. Na kitu ambacho ukijui, hilo jambo haliwezekani la mimi na Vai kuachana. Yaani tuko tayari kwa lolote lile. Kwa hiyo kama huna kazi ya kufanya, kama hiko ndo kilichokuleta kuja kupiga mikwala, kuja kunishawishi mimi niachane na Vai, basi nenda kamalizie shughuli zako nyumbani ulizoziacha.
Kama wewe uko tayari kumwacha Vai, basi yeye yuko tayari kukuacha wewe. Amekuja binti yangu, nimekaa nimeongea naye vizuri na kanisikiliza mimi kama mama yake, na ndio maana kanituma nije nimchukulie vitu vyake.
Wasikia bi mkubwa, unajua mara zote wewe umekuwa mtu wa viloja sana. Yaani hili likitoka linakuja hili. Hili haujalimaliza unakuja na hili. Sasa sikia nikuelekeze hili. Kama kweli Vai amesema hivyo kwa kauli yake kwamba anitaki mimi, basi alitakiwa aje yeye mwenyewe, kwa sababu hivyo vitu vyake vimekuja na yeye. Na kama anataka kuchukua na kunithibitishia kwamba anitaki tena, basi ingekuwa vema angekuja mwenyewe aje amalizane na mimi, achukue vitu vyake arudi homeboy fresh. Alafu mimi hutoniona tena kupiga kelele, hutoniona tena kuja kuwafuatilia maskani yenu.
Hilo haliwezekani. Na usilolijua, yule ni mtoto wa watu na tena ana familia yake. Hujamuokota chini ya mti. Na kama huwezi kunitolea hivyo vitu, naingia nitoe mwenyewe.
Okay, sikia bi mkubwa, mambo asiwe mengi. Haina haja ya kutumia nguvu nyingi kutaka kumaliza utata. Baridi. Mimi nitakodoa kuna kitu gani kinaendelea. Ngoja mimi nimkorogee mafoni nini alafu tuone kama kweli Vai yuko hivyo ambapo unavyosema wewe.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Unaona? Unaona? Umeamini sasa eh? Aya, nipishe nikachukue nguo.
Pole sana Gozi.
Najua itakuumiza sana. Nimeona tuishie hapa. Siwezi kukosana na mama yangu kwa sababu ya mapenzi. Nikutakie maisha mema.
Asante.
Kwa ushamaliza kuongea?
Yeah, nishamaliza.
Ah, sawa.
Okay, basi mimi niko nje.
Hamna shida.
Ah, poa.
Yanaanzaga kwa utamu, mwisho anakwaga mabaya, unajuta hata kumfahamu. Ulimpa moyo, ulimpa akili yako, ulimpa muda, akashindwa kusoma saa. Unapopendwa aupendi, unayempenda kupendi, unapojenga pajengwi. Aya. Moyo sukuma damu, usisukume chapati. Mabaya, ona mapenzi mabaya, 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 mapenzi mabaya, mabaya, oh, mabaya, oh, mabaya, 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 nakupenda kupendi, unayempenda umpendi, basi jua tu mapenzi mabaya.
Yaani wewe najua naweza nikaongea kitu kaona mimi muongo. Kwa sababu mimi mwenzako huwezi ukaamini babangu na mamangu mimi kabla hawajazaliwa. Mimi nilikuwa nakaa na bibi yangu. Wewe ushakununua kiredio cha Bluetooth? Kile kiredio ukikizima kinasema Bluetooth must connected successfully. Asa ile pale alikodoa bibi yangu moja aitwa Mwaka. Akaambia njoo China huku utie sauti ya Bluetooth.
Ila wewe muongo wewe, sijawahi kuona.
Haya, umenitoa kule mguu mosi mguu pili, kaniambia twende huku. Kuna kitu nataka tuongee watu wasisikie. Ndio kanileta huku kwenye maua kaa nyuki. Nataka tuongee nini bibi kibwenzi?
Lengo na dhumuni la kukuita hapa Muha, mimi nataka kukopa. Nataka kukopa nguo tena nataka nimkopeshe meji yako.
Mapenzi. Mapenzi yashaanza kukudaka, yashaanza kukuchanganya tayari. Wewe ulivyokuwa shule hujasoma kitabu cha penzi kitovu cha uzembe.
Sasa mapenzi na shule yanahusiana nini? Au nani alikuambia kuna elimu ya mapenzi?
Haya, nani huyo mpenzi unayetaka kumkopea wewe? Maana wewe mpenzi wako ninamjua mmoja tu. Katika watu waliokula hasara kwenye mioyo yao wewe. Wenzako wote wanapenda sehemu nzuri, umeupende ngwengwe. Maana lile ngwengwe. Kwani bwanako wewe anasomjua? Bwanako si Gozi wewe?
Ndio huyo huyo. Sasa kuna mwingine tena zaidi ya Gozi.
Haya, yule wataka mkopee nini yule?
Mimi nataka nimchukulie nguo avae apendeze. Sasa hapa nilikuwa nataka tujadiliane. Wewe kwa kumtizama anaweza kavaa nguo gani akapendeza?
Nguo? Hayo. Yule anavaa nini akapendeza yule? Huyu mtu ana mwili kama msitimu. Eh? Yaani wale kama watu wale wakale wale magoliati wale. Akavaa nini yule akapendeza? Na sijawahi hata siku moja kumuona akavaa akapendeza yule. Kila siku ana kipensi ana singlendi, hajulikani anaenda kuoga au anaenda kuogelea.
We Moa, hebu acha mambo yako. Ni nani kwenye hii dunia anaweza kavaa nguo asipendeze? Sikiliza Moa, nikwambie. Mimi nimekuita hapa ili nikupe kazi ya kumtafutia mpenzi wangu nguo ili avae apendeze. Sasa wewe tena unaanza kuleta utani. Hutaki biashara eh?
Kwa kuangalia kwa jicho langu la nyama, yule baba kwa mwili wake jinsi ulivyo, yule tumvalishe suti.
Wewe naye kazi nataka kukushinda. Ukimwangalia Gozi ni wa kuvaa suti.
Kweli aweza kaka bodyguard. Sasa tumvalishe nini yule? Unajua kuna mili mingine inachanganya.
Wewe muangalizie nguo ambazo anaweza kaendana nazo kama vipensi, t-shirt, singlendi, vitu kama hivyo.
Sasa hapo niachie mimi. Hilo swala la yule baba kuvaa wewe niachie mimi. Hilo limeisha hilo kabisa. Mimi nitajua namvalisha vipi. Tumtie na miwani.
Miwani tena?
Sema kueleza kaka kipofu. Chini mabuti huku.
Sikia. Mimi naona tuanze na nguo kwanza kulingana na bajeti yangu. Alafu baada ya hapo ndo tutaangalia kuhusu buti hizo.
Na kweli yule baba anavaa mibuti kaso kusongo. Kuna ile buti lake jinsi lilivyo, ukilitia mchuzi mbwa anakula. Anajua mnofu. Buti baya. Lile linaitwa Duncan buti ngenge. Ndo linavyoitwa Duncan buti ngenge. Kuna siku kashawahi kulivua yule buti linanuka ng'onda, watu wakalia ugali. Unaweza kuona uongo. Usijali. Swala lako umelileta mezani, nimelipokea, na mimi la kwangu naomba ulipokee. Yule baba kwa kuangalia gharama tu kipensi pale kinaweza kikaa 25,000, singlende 25,000, 50,000 hiyo. Hela yangu naitaka kila siku buku buku. Na mimi nikija kwenye swala langu la kudai sina mswalie mtume mama. Na kudai mpaka chooni.
Wa, wa, yeah. Mikinani boy. Maisha ni mtihani, sana maxi za furaha. Kisha zaliwa dunia, zako ni shida na la. Tupasa kuvumilia.
Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba Vai hatarudi na sahau kuhusu yeye. Yaani ameshaachana na wewe, nimemwacha nyumbani kanituma nije nichukue vitu vyake.
Bosi, nini kimekupata? Kwa sababu katika kilevi ambacho mimi nakitambua wewe unakitumia na kila mtu hapa mtaani anatambua unatumia bangi peke yake. Lakini kama ushaanza kujiingiza na kwenye masuala ya kunywa pombe kali, tena pombe za kienyeji mataputapu haya, Gozi unaharibikiwa. Unaharibikiwa rafiki yangu. Ni kipi ambacho kinakupa wewe mawazo mpaka unaendea unakunywa pombe?
Kwa sababu Waswahili tunatambua kabisa mtu anayekunywa pombe ni mtu mwenye mawazo peke yake. Ni kipi kinakuchanganya wewe mpaka unafikia hatua hii? Angalia ulivyolewa.
Oya babu, umekuja kunilocha au vipi? Umekuja kunichora sio? Oya, sikiliza mwanangu nikwambie. Wewe unanikodoa mimi ting sing sagwai man nikoje. Lakini mimi pia nakukodoa ile tuna miti mtaani nini ile kitaki moja ile ting tang ting tang baridi barafu. Lakini hatujawahi kuwa na story mimi na wewe. Hatujawahi kukaa ile tuwe mpaka za aina yote ambazo tunaweza tukakaa tukazizungumzia. Kwa hiyo sema kilichokuleta hapa. Sema umekuja na jambo gani la kuongea na mimi Gwaiman. Na kama hauna kitu chochote ambacho unaweza ukazungumza na mimi basi jikatae tu.
Sawa. Naelewa tunaweza tukawa hatuna mazungumzo ya muda mrefu hivyo. Lakini mimi na wewe Gozi tumekuwa wote. Kipindi cha utoto tulikuwa ni marafiki sana. Kwa hiyo hata ninapokuona upo katika mazingira kama haya, lazima niulize na nijue ni kipi kisa na mkasa ambacho kinakufanya wewe unaendelea kuwa huko.
Kwa Muha, mapenzi yanauma. Mapenzi yanachoma. Unajua katika maisha yangu sijawahi kufikiria hata siku moja yani kama ile nitakuja kumpenda mtoto wa mtu alafu ile mwisho wa siku aje kuniletea ngolo wanje. Sijawahi kufikiria kama kimdudu ambacho kinaitwa mapenzi kitakuja kinikoroge ndoo, yani ile kesi kwamba ile nikae ile nifikirie kuhusu kupenda, kuumizwa. Wewe babu, sikia mwanangu, wanawake waongo, wanawake wanabadilika ghafla, wanawake wanachange dakika wote. Sometimes anakuambia oh, mimi kwako nimefika mazima, yani ile sielewi, yani sibelieve mtu mwingine yoyote, lakini anakuja anabadilika kama kisalakazi, rafiki yangu. Huyu unakuja unaangalia tu kwamba ndo huyu kweli alikuwa ananiambia ananipenda mimi, ndo huyu alikuwa ananiambia kwamba mimi ile ananibelieve, yani ile kwamba ile wewe, hebu achana na mimi bwanangu, mimi nimevurugwa, mimi sielewi. Kwa nimekuja nimepoa, niishi maisha yangu, nile vitu vyangu nitulie, nikapumzika mboy. Kwa sitamani yani kushare na mtu hivi vitu ambavyo mimi najisikia. Especially sina mtu yoyote ambaye naweza nikakaa ile nikamuelezea vitu vyangu akanielewa. Sana sana watu wataniona kama vile mimi ile pagalu tu, yani kwamba ile nalilia mapenzi, naumia kwa sababu ya mapenzi. Watu wengi wanachukulia hivyo, unajua mapenzi wanachukulia kama vile kitu cha mzaa mzaa, wanachukulia ile poa poa tu yani. Wewe acha tu mwanangu, mimi sitaki kukwambia, lakini wewe acha.
Idadi ya sisi vijana wengi tunakosea kuwa na wanawake wengi, na kinachotuvuruga zaidi, mtu ambaye anakupenda wewe unakuwa umpendi, na wewe ambaye unampenda yeye anakuwa hakupendi. Gozi, ni kipi kinakuchanganya kati yupo mwanamke ambaye anakupenda na anakujali na anakuthamini kwa kila kitu chako?
Hii yupi? Mwanamke gani? Ni nani huyo ambao unazungumzia mimi anaweza akanipenda? Ni mwanamke gani ambao unazungumzia mimi anaweza akanijali? Wewe bana, mimi sitaki kuchimba kiundani. Sitaki kuambia kiundani kwa sababu unajua haitokusaidia chochote wala mimi haitonisaidia chochote. Lakini nikwambie kwamba hakuna mwanamke ambaye mimi ananipenda.
Mimi hapo sijui. Sijui Gozi, labda uwe na mwanamke mwingine. Lakini kama mwanamke wako ni ule ule Vai, basi Vai anakupenda sana. Kwa sababu hata mimi chanzo cha kuja hapa ni Zai ameniagiza nikuletee zawadi yako hii hapa.
Oa. Vipi, mbona unaingia ndani kwa watu hata upigi hodi mwanangu?
Vai yuko wapi?
Yaani unaingia ndani kwa watu kiolela, alafu unauliza Vai yuko wapi? Unategemea mimi nikujibu? Sijui.
Oe Kinega, kama hutaki kuniambia Vai yuko wapi, nitaingia mimi mwenyewe. Nitamtafuta kila chumba mpaka nijue Vai yuko wapi, na nikimpata naondoka naye.
Oa, usinichukulie poa mwanangu. Mimi mwenyewe mtoto wa kiume kama wewe. Humu ndani uingii.
Kwa hiyo wewe ndo umepanga kunizuia au vipi? Baridi. Oe, sikia chula. Kodake makade kenda kende. Wamesikia kuchekesha mwanangu. Kama unataka kujua mimi Tingsing Sagwaimani niko vipi akili zangu, basi jaribu kukoroga hii ndonya afu ndo utanielewa vizuri. Naingia humo ndicho ule wako uvute hata hatua moja kunisogelea. Tajua jinsi gani mimi ninavyolala na watu. Follow me. Follow this guy.
Kweli mwambeze kimaini, moyo wa mtu ni kichaka, mimi nampendaga mwanao na nipendaga mimi, yani hapo ndio na data na kutwa nyuma nyuma, aishi nifuatilia mpaka kwa waganga, huyu mama nanendea. Anajiona mtoto wa 2000 hajakuwa, yani kwangu mimi anataka nini? Ama anataka kuniua. Nasema mama, mama, ni mwanao mama, ila unanikosea, minaumia sana, yani wangu mama, furaha yangu mikunipora. Penzi la mama mkwe, ili penzi la mama mkwe, ili penzi la mama mkwe.